Bingwa wa kihistoria, nazungumzia Young Africans Yanga, imeahidi kuifanyia kitu ambacho hakijawahi kutokea klabu ya Township Rollers ambayo imepangwa nayo kucheza kwenye hatua ya awali kwenye michuano ya CAF Champions League kwa msimu huu 2019 2020. Na Yanga imesema kwamba itahakikisha kwamba inaifunga Township Rollers na kusogea kwenye mechi nyingine ama kwenye hatua nyingine ambayo itakuwa inafuata kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Karibu sana na ujiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Ni rahisi sana, subscribe halafu kumbuka kubonyeza alama ya kengele, na baada ya hapo utakuwa unapatiwa ujumbe mfupi kwa maana ya notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu ama information zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine yoyote wa karibu, kwa sababu taarifa hizi huwezi kuzipata pengine isipokuwa hapa. Na mimi nakuripotia ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini, shirikisho la mpira wa miguu Afrika, naizungumzia CAF ambayo tayari imeshakwisha kutoa ratiba ya michuano ya kimataifa ambako sasa kila timu imeshafahamu ni nani ambaye atakutana nayo kwenye hatua hii ya awali. Wawakilishi wa Tanzania bara kwenye michuano hiyo ya kimataifa ama ligi ya mabingwa Afrika, Yanga pamoja na Simba zenyewe zitaanzia raundi ya kwanza kwenye mchujo kuweza kuwania kuweza kucheza hatua ya makundi ya michuano hiyo ya kimataifa. Kwa hiyo kwenye hii ni michezo ile ya awali ambayo klabu hizi zitakuwa zikicheza. Wakati huo Azam pamoja na KMC pia zitaanza kwenye hatua hiyo ya mchujo ili kufuzu kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Mechi ya kwanza ambayo itachezwa kati ya Agosti 9 na 11, Yanga itaanzia jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Taifa, itakuwa ikikaribisha Township Rollers ambayo itatua hapa nchini Tanzania. Voice Kitaa TV imebahatika kupata ripoti kutoka kwa mratibu wa timu ya Yanga Hafizi Salehe ambaye ameweza kuzungumza na kutoa ahadi kuhusiana na mchezo huo ambao utachezwa jijini Dar es Salaam. Anasema kwamba wachezaji huko wanaendelea vizuri na mazoezi kwa ajili ya mchezo wetu na timu hiyo ya Botswana. Tunaamini kwamba mchezo huo utakuwa na ushindani mkubwa, lakini tunajiandaa vizuri kuweza kuwakabili, amesema Hafidhi. Aidha ameongeza kuwa licha ya kocha mkuu Mkongomani Mwinyi Zahera kutokuwepo na timu hiyo, hakuna kilichoharibika na imebainika kwamba programu ya mazoezi ambayo aliachiwa kocha msaidizi Noeli Mwandila inakwenda vizuri na inakwenda vile ambavyo ilikuwa inatakiwa. Programu za mwalimu wetu zinaendelea kuwa kama kawaida na muda wowote kocha Mwinyi Zahera atajiunga na timu yake, amezungumza mratibu Hafizi Salehe ambaye ameweza kutupenyezea taarifa hizi. Lakini pia amesema wachezaji wote wana morali na hali ya juu, wameahidi pia kuweza kufanya makubwa na kuweza kufanya vizuri katika mchezo ama katika ligi ya mabingwa. Amesema pia amewasiliana na kocha Mwinyi Zahera kuhusiana na kutoka kwa ratiba ya mashindano hiyo, na amesema kwamba anawaamini wachezaji wake na hakuna kitakachoharibika. Endapo Yanga itashinda raundi hiyo, itakutana na mshindi kati ya Green Mamba ya Eswatini na Zesco ya nchini Zambia. Na mchezo wa raundi ya pili utachezwa kati ya Septemba 13, 14 na 15, na marudiano itakuwa ni Septemba 27, 28 na 29. Kwa hiyo kila la heri kwa vilabu vyetu ama kwa timu zetu ambazo zimeweza kupata nafasi ya kuweza kutuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa, ikiwa ni Yanga pamoja na Simba ambazo zitaanzia kwenye michezo ya awali ili kuweza kufuzu kwenda kwenye hatua Ya makundi ya michuano hiyo ya kimataifa. Ripoti zote zitakuwa zinakufikia hapa kupitia Voice Kitaa TV. Cha msingi ni kwambie tu jiunge na sisi kwa kusubscribe, alafu bonyeze alama ya kengele ili unaweza kupata notification ama ujumbe kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweka taarifa zetu, na utakuwa mtu wa kwanza kabisa. Mkaribishe na mwingine, mwambie hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zenye ukweli na uhakika. Maoni yako ni yapi? Yaandike, nitayapitia, nitayafanyia kazi kuhusiana na ahadi ambayo wameitoa Yanga na kusema kwamba lazima watapenya kuelekea kwenye hatua ya makundi. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.